Basi na leo tutashuhudia uchaguzi wa naibu spika. Mtazamaji, kiashirio hicho ndiyo ambapo kuanza kwa shughuli ndani ya ukumbi huu, ambapo Mheshimiwa Spika akiongozwa na wapambe wake ndiyo anaingia katika ukumbi huu ili kufanyika kwa uchaguzi huo pamoja na taratibu nyingine iwapo ama shughuli nyingine iwapo zitajitokeza katika ukumbi huu. Ninayekukaribisha katika matangazo haya, jina langu Asha Haji, tukiongozwa na Khamis Pando akisaidiwa na Mwana Hamisi Sosi. Tutakujuza kile ambacho kitakachojiri katika ukumbi huu. Na wajumbe tayari kusimama huko ni kutoa heshima kwa Mheshimiwa Spika, na ndio taratibu za vikao vya baraza.
Dua ya kuiombea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Baraza la Wawakilishi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, Bwana wa viumbe vyote, uiweke nchi yetu ya Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi mbili zilizounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya himaya ya ulinzi wako.
Wakati Mheshimiwa Spika basi ameshaingia, na tusikilize dua, mpenzi mtazamaji.
Uibariki Zanzibar iwe nchi ya amani na wote wanaoishi humo wawe na upendo na umoja. Umjalie Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi afya njema na maisha marefu. Umpe hekima na busara ili akisaidiana na viongozi wenzake aweze kuongoza kwa haki na amani kwa manufaa ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakuomba utupe hekima na busara sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, utuepushe na tamaa mbaya, chuki na ubinafsi, na utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa ya nchi hii na watu wake. Amin.
Amen. Tayari hiyo dua ambapo ni kawaida kabla ya kuanza kwa kikao, basi kile kikao ambacho hufanyika ya baraza hutanguliwa na dua.
Waheshimiwa wajumbe,
Tumsikilize Mheshimiwa Spika.
mkutano wa kwanza, kikao cha pili. Katibu.
Taarifa ya Rais. Taarifa ya ujio wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kulihutubia baraza na kulizindua rasmi.
Waheshimiwa wajumbe, naomba kuanza kwa kutoa taarifa ya ujio wa Mheshimiwa Rais. Taarifa hii ni rasmi, imeletwa kwa barua rasmi. Na naomba niisome mbele yenu. Ni taarifa ya Mheshimiwa Rais kulihutubia Baraza la Wawakilishi. Kwa heshima naomba usike na mada ya hapo. Kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 21(9), nimeagizwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kuarifu kwamba anakusudia kutoa hotuba ya ufunguzi wa Baraza la Kumi la Wawakilishi siku ya Jumatano tarehe 11 Novemba 2020 saa 9 za alasiri. Kwa hiyo kwa barua hii ndio imekuwa taarifa rasmi ambayo nimeisoma mbele yenu ili sasa muweze kuelewa kwamba tunatarajia kuwa na ujio wa Mheshimiwa Rais na siku hiyo kwa kweli ni kesho. Baada ya kusoma taarifa hiyo, naomba sasa nirudi tena kwa katibu. Shughuli inayofuata.
Uchaguzi wa Naibu Spika.
Waheshimiwa wajumbe, kama tunavyofahamu,
Mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya Rais kuhusiana na kuzindua Baraza la Wawakilishi, baraza la 10, ambapo kesho Mheshimiwa Rais atalizindua rasmi.
juzi hapa tumefanya kazi nzuri sana ya kumpata spika, lakini bila shaka spika huyo atahitaji wasaidizi na mmoja katika wasaidizi ni naibu spika. Kwa hiyo leo tutafanya kazi ya kumpata msaidizi wa spika, na baada ya hapo tutafuata hatua nyingine, sio leo, za kuwapata wenye viti kwa ajili ya usaidizi wa uendeshaji wa shughuli hizi za baraza.
Na hivi sasa tumsikilize Mheshimiwa Spika kuhusiana na uchaguzi wa naibu spika.
Na kwa ufupi kabisa sasa naomba nimuite katibu ili atupe utaratibu na atuongoze katika utaratibu huu wa upatikanaji wa naibu spika. Katibu, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, utaratibu wetu wa kumpata Mheshimiwa Naibu Spika utakuwa kwa mujibu wa kanuni ya 8 Na unaelekezwa kwamba utaratibu huo utakuwa kama uchaguzi wa kumchagua spika wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo hatua ya kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kumwita mgombea, na ofisi ya katibu imepokea jina la mgombea mmoja pekee kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Na kwa mujibu wa taratibu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kiti chako kitamwita Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma ili kuomba kura kwa waheshimiwa wajumbe kwa muda usiozidi dakika 5, na baada ya hapo waheshimiwa wajumbe watakuwa na nafasi ya kuuliza maswali yasiyozidi matatu, na baadaye zoezi la kupiga kura litafanyika, na mheshimiwa mgombea ana nafasi ya kuchagua wakala au kushuhudia zoezi la kuhesabu kura yeye mwenyewe. Kwa hivyo wakati ambapo anakuja kutoa hotuba yake ya kuomba kura, ataeleza kama atateua wakala au atashuhudia mwenyewe zoezi la kuhesabu kura. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, naomba kwa heshima nikabidhi kwako ili uweze kuendelea na utaratibu wa kumwita mgombea wa kiti cha naibu spika ili aweze kujieleza na baadaye kuomba kura na zoezi la uchaguzi liendelee.
Asante sana waheshimiwa wajumbe. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma ili aje ajieleze, na kama alivyoelezwa hapo awali atakuwa na dakika zisizozidi 5 za kujieleza, na kama kutakuwa na maswali yasiyozidi 3 ataulizwa. Mheshimiwa Mgeni, karibu sana.
Je, tayari fursa imetolewa kwa mgombea wa nafasi ya naibu spika wa Baraza la Wawakilishi ambaye ni Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, naye ameshafika ile sehemu kwa ajili ya kujieleza na amepewa muda wa dakika 5.
Mheshimiwa Spika,
Na tumsikilize Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya naibu spika.
waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, awali ya yote nichukue fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia leo hii kuja hapa tukiwa wazima wa afya na kuweza kuendelea na shughuli ambayo tumejipangia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe na ofisi yako kwa kunipa fursa hii ya kuweza kujielezea machache ambayo yanatokana na mustakabali ambao tumeupanga kwa kikanuni zilizokuwa ndani ya baraza na katiba. Mheshimiwa Spika, mimi kwa jina naitwa Mgeni Hassan Juma. Nadhani wengi waliokuweko hapa wananifahamu. Kuna ambao nimefanya nao kazi kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015 na wengine wako hapa nimefanya nao kazi kuanzia 2015 mpaka 2020, na ninafahamu vizuri sana kuna wengine wapya, lakini hata hivyo tumefanya kazi katika maeneo mbalimbali yakiwemo katika chama chetu cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa sana na unyenyekevu mkubwa sana, naomba wajumbe pamoja na wewe Mheshimiwa Spika mnipe kura zenu ili niendelee kufanya kazi ya unaibu spika ambayo nimeifanya kwa kipindi cha miaka 5. Ninachoahidi kwenu, nitatenda haki na nitakuwa mwadilifu na nitakuwa na mashirikiano makubwa na wajumbe wote pamoja na watendaji wote wa Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, naomba kura, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma ambaye tayari amekwisha kuomba kura kwa wajumbe wa baraza hili ili waweze kumchagua na aweze kuendelea na nafasi hii ya naibu spika.
Asante sana Mheshimiwa Mgeni. Waheshimiwa wajumbe, kama kuna maswali. Maswali. Asante sana Mheshimiwa Mgeni, unaweza ukarudi kwenye kiti chako. Katibu.
Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza zoezi la kupiga kura, Ofisi yetu imewahesabu wajumbe waliomo ndani ya ukumbi wa baraza na imepata jumla ya wajumbe 67. Kwa hivyo kabla ya kugawa kura tuliona ni vyema kujiridhisha kwanza idadi ya wajumbe waliopo, na kwa hivyo tutagawa kura 67. Baada ya hayo, Mheshimiwa, tunaomba ridhaa yako ili tuweze kuanza kugawa kura kwa waheshimiwa wajumbe.
Asante. Tulipofunga hesabu, natumai hakuna mjumbe yoyote mpya ambaye ameingia. Kama hakuna, ningeomba Mheshimiwa mgombea kama ana mtu ambaye atataka kuwa wakala wake. Mheshimiwa mgeni, kwanza tupe wakala, alafu turuhusu zoezi lianze.
Na namchagua Mheshimiwa Panya Ali Abdallah.
Asante sana Mheshimiwa Panya atamwakilisha Mheshimiwa Katibu. Naruhusu sasa kura zianze kugaiwa.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, baada ya Mheshimiwa mgeni Hassan Juma, mgombea wa nafasi ya unaibu spika, tayari amekwisha kujielezea na ameahidi kwamba iwapo basi atachaguliwa na wajumbe hao ataendeleza mashirikiano na ataendeleza uadilifu, na ametakiwa kuchagua wakala ambapo amemchagua Mheshimiwa Panya Ali Abdallah ili aweze kuwa wakala wake.
Waheshimiwa wajumbe, masanduku yatapitishwa hapo hapo ili kutokupeni usumbufu, lakini ningependa pia hawa wenye masanduku
Na hivi sasa tayari zile karatasi za kura ndio zinagaiwa kwa wajumbe 67 ambao baada ya kuhesabiwa wamepatikana jumla ya wajumbe 67.
wayaonyeshe kuthibitisha kwamba hayana kitu ndani,
Kwa hiyo zoezi la upigaji wa kura litaweza kufanyika kwa wajumbe hao.
na hilo jengine pia na lenyewe.
Tumsikilize Mheshimiwa Spika, naona anatoa maelezo kuhusiana na zoezi la hili la kura litakalofanyika hivi punde.
Asante.
Tayari bila shaka alikuwa anataka kujua kwamba katika yale masanduku hamna kitu chingine chochote kilichotoa kabla ya wajumbe kuweza kutumbukiza kura zao baada ya kupiga kura katika zoezi hili la kumchagua naibu spika.
Haya, kama tayari, naomba sasa kura zianze kukusanywa. Hakikisha kura yako ina muhuri nyuma, waheshimiwa. Kama kuna yoyote amefanya kosa kwenye kura yake na atahitaji kuibadilisha,
Tumsikize Mheshimiwa Spika bado anaendelea kutoa maelekezo kwa wajumbe.
pia anaweza kuarifiwa.
Tayari wajumbe mmoja baada mwingine anapeleka lile sanduku la kura na kutumbukiza kura yake. Baada ya kukamilika basi kwa zoezi hilo, zoezi jingine litakalofuata ni uhesabu wa kura ambazo zimepigwa na wajumbe hao. Tukiwa bado mazoezi la upigaji wa kura na wajumbe wakiendelea kutumbukiza kura zao ndani ya sanduku hilo maalumu ambapo anasogezewa hapo hapo alipo. Basi hebu mpenzi mtazamaji, ni kupitishe kidogo ili uweze kumfahamu basi kwa undani Mheshimiwa mgeni Hassan Juma ni nani huyu? Mheshimiwa mgeni Hassan Juma, mtazamaji, amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1959 katika mkoa wa Mjini Magharibi. Kuhusiana na swala la ndoa, Mheshimiwa mgeni ameolewa. Kwa upande wa elimu, amepata elimu yake ya juu. Tukianzia na elimu hiyo ya juu, ana shahada ya pili ya jiografia na utalii ambayo ameipatia katika chuo cha Sofia University huko nchini Bulgaria mwaka 1988 hadi mwaka 1994.
Watu wote wameshatumbukiza kura kwenye kisanduku.
Amepata pia diploma ya Kiswahili na lugha za kigeni kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1987.
Kama wameshakamilika, tunaomba visanduku vije huku mbele.
Pia Mheshimiwa mgeni amepata cheti kutoka chuo cha ualimu Nkrumah hapa Zanzibar mwaka 1977 hadi mwaka 1979.
Kuna yoyote ambaye amebaki?
Pia amesomea mafunzo au amepata mafunzo ya maendeleo ya utalii katika vijiji mwaka 1999 huko Rehovot, Israel.
Kuna mjumbe mwingine yoyote zaidi ya spika ambaye amebaki na kura?
Kwa upande wa elimu yake ya sekondari, Mheshimiwa mgeni amesoma katika skuli ya sekondari ya Jangwani jijini Dar es Salaam mwaka 1979.
Nashukuru sana. Sasa naomba muite Mheshimiwa Bipanya, na hili zoezi waheshimiwa,
Huku napo kuelezea wasu wa Mheshimiwa mgeni, tayari wajumbe wameshakamilisha zoezi la upigaji wa kura na Mheshimiwa mgeni amemchagua wakala wake.
kwa sababu ya idadi yetu tunashauri lifanyikie hapa hapa tu mezani mbele. Kwa Mheshimiwa Bipanya, njoo hapa mbele.
Tumsikilize Mheshimiwa Spika ambaye anaongoza hili zoezi.
Ni zoezi la wazi, lakini wakati huo kwa sababu halitachukua muda mrefu, naomba wajumbe tubaki humuhumu ndani ya ukumbi, na baadaye tutatangaza hayo matokeo ili tuweze kwenda kwenye shughuli nyingine inayofuata. Mheshimiwa Bipanya, karibu sana. Katibu, shughuli za kuhesabu.
Na mtazamaji, wakala wa Mheshimiwa mgeni ni Mheshimiwa Panya Abdallah, naye tayari anasogea karibu katika kuanza zoezi la kuhesabu kura.
Tunaendelea na shughuli ya kuhesabu na msubiri wakala afike.
Akiwa mbele pale wakala ni kama shahidi kwa yule ambaye mgombea ambaye amechaguliwa na mgombea mwenyewe ili aweze kusimamia lile zoezi la kuhesabu kura, juu amepata kura ngapi, ili aweze kuwa na uhakika wa zile idadi ya kura ambazo atakuwa amepata mgombea wa nafasi hiyo ambaye ni Mheshimiwa mgeni Hassan Juma. Na wakati zoezi tayari linaanza la kuhesabu kura, Mheshimiwa mgeni Hassan Juma pia amesoma katika shule ya sekondari ya wanawake huko Bwiru, Mwanza mwaka 1973 hadi mwaka 1976. Amesoma hapo kwa muda wa miaka mitatu. Kwa upande wa elimu yake ya msingi ameanzia na chekechea, yaani skuli ya maandalizi pamoja na msingi. Amesoma katika skuli ya Madungu huko Chake Chake kisiwani Pemba kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1967. Baadaye akaendelea katika skuli elimu ya msingi katika kwa upande wa Unguja kuanzia mwaka huo 1967 hadi mwaka 1968. Alianzia huko Madungu Chake Chake Pemba na kurejea Unguja na kumalizia katika skuli ya msingi. Pia amesoma baadaye akaendelea skuli ya msingi Chang'ombe Dar es Salaam mwaka 1968 hadi mwaka 1972. Kwa upande wa mafunzo mengine aliyojipatia Mheshimiwa mgeni ni amepata mafunzo ya uongozi wa bunge mwaka 2012. Pia amepata mafunzo kuhusiana na utatuzi wa migogoro na uongozi kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2013, Zanzibar Search for Common Ground. Hayo ni mafunzo ya utatuzi wa migogoro na uongozi. Zoezi linaendelea kama unavyojionea mpenzi mtazamaji, na wakala pale yuko makini anaangalia ili sije ikatokezea hitilafu yoyote katika zoezi hilo la kuhesabu kura. Pia miongoni mwa mafunzo aliyoyapata Mheshimiwa mgeni ni mafunzo ya utungaji wa sheria na bajeti mwaka 2010 hadi mwaka 2015 hapa pa Zanzibar. Mafunzo mengine ya uongozi mwaka 2008 huko USAID, ufuatiliaji na tathmini mwaka 2008 kuhusiana na mafunzo ya bajeti yenye mtizamo wa kijinsia mwaka 2014 UN Women, pia mawasiliano na usimamizi wa miradi mwaka 2014. Mtazamaji, zoezi hili la kura ni tofauti, lina utofauti kidogo na lile zoezi ama ule uchaguzi uliofanyika wa kumchagua spika. Kura za spika zilikuwa ni za siri, hazikuweza kuhesabiwa hadharani, lakini uchaguzi huu wa kumchagua naibu spika, kura zake ziko wazi ama zinahesabiwa hadharani kama tunavyoona. Lakini kwa uchaguzi ule uliopita hivi karibuni wa kumchagua spika wa Baraza la Wawakilishi, basi zoezi hile lilikuwa ni la siri, kura zake hazikuhesabiwa hadharani. Kwa upande wa kazi, hebu tumwangalie Mheshimiwa mgeni. Alikuwa ni mwalimu katika skuli ya sekondari ya Haile Selassie, ambapo amesomesha katika skuli hiyo kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 1983. Baada ya kutoka katika kazi hiyo ya ualimu, Mheshimiwa mgeni alikuwa ni afisa mahusiano katika kamisheni ya utalii hapa Zanzibar kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 2001. Zoezi la kuhesabu kura bado linaendelea, ambapo jumla ya wajumbe 67 ndio waliopiga kura. Hapa tutaelewa baada ya kuhesabu kura amepata kura ngapi, ama zote au wajumbe wahusika wanaohesabu kura ambao waliosimamia hili zoezi la kura, basi watatoa majibu na tutaweza kujua muda si mrefu mheshimiwa amepata kura ngapi ama mgombea wa nafasi ya naibu spika amepata kura ngapi. Wakati na wakala hapa Mheshimiwa Panya Ali Abdallah analisimamia zoezi hilo kwa umakini, na huku wajumbe wakiwa wanashauku ili kuweza kujua zimepatikana kura ngapi katika uchaguzi huo ambao wamepiga kura hivi punde ya kuweza kumchagua naibu spika kuweza kuendelea, na ambapo ameahidi iwapo basi atachaguliwa ataendeleza yale mashirikiano, na ameomba mashirikiano kutoka kwa wajumbe, na ameahidi kwamba atatekeleza haki, pia atakuwa ni mwadilifu katika kazi zake za kuendesha vikao na nyinginezo, ama katika majukumu yake ya nafasi hiyo ya naibu spika. Tumekumbuka kwamba mtazamaji, wakati Mheshimiwa Spika akitangaza kuhusiana na uchaguzi huu alizungumza kwamba wamepokea kutoka kwa ofisi ya katibu wa Baraza la Wawakilishi jina moja tu kutoka ofisi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo wamepokea jina moja tu ambaye la Mheshimiwa mgeni Hassan Juma, kwamba ndiye ambaye amewania kugombea nafasi hiyo ya naibu spika, ambaye ametetea kiti chake wakati wa kipindi kilichopita. Ndiyo alikuwa akishikilia nafasi hiyo ya naibu spika, na tulikuwa tukishuhudia namna gani alivyokuwa akiendesha vikao vyake wakati naibu spika ama yeye nitakuwa ni msaidizi wake, wakati Mheshimiwa Spika akiwa hayupo, basi anaendeleza vikao vyake pamoja na wale wenye viti, lakini nafasi za wenye viti basi zitakuja kwa uchaguzi mwingine ama kwa hatua nyingine ya kuweza kuwapata wenye viti wa kuweza kusaidia shughuli hizi za baraza ama wakati wa vikao vya baraza linapoendelea. Tulisema kwamba alikuwa ni mwalimu katika skuli ya Haile Selassie. Pia baada ya kuacha walimu, basi alikuwa ni afisa mahusiano katika kamisheni ya utalii. Pia alikuwa ni afisa miradi katika jumuiya ile ya Zayedesa kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2010. Bila shaka tayari zoezi la kuhesabu kura limekamilika, na hivi sasa naona katibu wa baraza amepeleka tayari, amekwisha kwenda kuwasilisha ripoti.
Katibu, karibu kwa matokeo.
Asante Mheshimiwa Spika.
Tumsikilize katibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba niendelee na zoezi linalofuata, nalo ni baada ya kumaliza uchaguzi wetu na kufanya hesabu, tunaomba tutoe matokeo ya uchaguzi wa naibu spika baraza uliofanyika leo tarehe 10 Novemba 2020. Mheshimiwa Spika, maelezo ni kama ifuatavyo. Wajumbe waliopiga kura kati ya wajumbe wote waliohudhuria ni 67, sawa na 100%.
Kura halali ni 67, sawa nayo ni 100%. Kura zilizoharibika ni 0. Na kura zilizomkubali Mheshimiwa mgeni Hassan Juma kutoka chama cha CCM ni 67, sawa na 100%.
Mtazamaji, makofi hayo kutoka kwa jumbe ni ishara ya kumpongeza Mheshimiwa mgeni Hassan Juma baada ya kushinda.
Mheshimiwa Spika, hivyo Mheshimiwa mgeni Hassan Juma kutoka Chama cha Mapinduzi amechaguliwa kuwa naibu spika wa Baraza la Wawakilishi kwa kipindi cha mwaka 2020 2025 kwa kupata kura 67 sawa na 100% za kura zilizopigwa.
Tumsikilize Mheshimiwa Naibu Katibu wa Baraza akitoa matokeo zaidi.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa.
Asante sana katibu kwa matokeo. Waheshimiwa wajumbe, kwanza kabisa nami nichukue nafasi hii kuungana nanyi kumpongeza Mheshimiwa mgeni Hassan Juma kuwa ndiye naibu spika wetu kwa kuchaguliwa kwa 100% ya kura zote ambazo zimepigwa. Baada ya hapo sasa naomba nimkaribishe kama ana machache ya shukrani, alafu tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Mheshimiwa mgeni Hassan Juma, naibu spika Baraza la Wawakilishi, karibu sana.
Zaji Zanzibar, Mheshimiwa mgeni Hassan Juma ndio ametokezea kuwa mshindi katika lile zoezi lililomalizika hivi punde la kuweza kumchagua naibu spika.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejaalia kwamba leo tumepiga kura ya naibu spika na alhamdulillah kura hizi zote zimenikubali kwa 100%.
Tumsikilize Mheshimiwa naibu spika.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini Mheshimiwa Spika, niwashukuru wajumbe wote kwa kunikubali na kunipigia kura za ndio. Nawashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Spika, pia napenda kushukuru familia yangu ambao kwa kipindi chote pamoja na cha kampeni na kipindi hiki wamekuwa pamoja na mimi, na kwa kweli wamenisaidia sana katika harakati mbalimbali wakati nikiwa katika shughuli zangu za kisiasa. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mume wangu yule pale juu, wanashukuru. Leo amekuja na yeye kuona namna gani mkewe anachaguliwa kuwa naibu spika. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo. Waheshimiwa wajumbe, mimi nadhani sina mengi ya kusema, isipokuwa nataka kuzungumza jambo moja tu ambalo naona lina umuhimu mkubwa sana. Kwanza kabisa, naomba nichukue fursa hii nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Mwanaasha. Nampongeza na namshukuru kwa sababu tumeingia katika kinyang'anyiro pamoja, na kwa kweli hiyo ni demokrasia, ndiyo demokrasia ya Chama cha Mapinduzi. Lakini amekuwa ni jasiri wa kuingia ndani ya kinyang'anyiro hicho akiwa anajua kwamba na yeye ana kila haki ya kugombea. Mheshimiwa Mwanaasha, nakushukuru na nakupongeza sana kwa hatua ambayo umefikia, na Mungu atakujalia utafika mbele zaidi. Waheshimiwa wajumbe, jengine ambalo nataka kulizungumza ni umoja, mashirikiano na upendo baina yetu. Ni muhimu sana waheshimiwa. Waheshimiwa, nasema hivyo ili kwamba tunapoanza baraza letu hili tuanze tukiwa na upendo na mashirikiano makubwa. Sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha kwamba tunailinda serikali yetu, lakini tunakilinda na chama chetu. Niseme hayo machache Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena.
Nawashukuru watendaji wote wa Baraza la Wawakilishi kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wamenipa. Niwashukuru sana watendaji wangu ndani ya ofisi yangu ambao nimefanya nao kazi kwa muda miaka 5. Kwa kweli wamenisaidia sana sana katika shughuli zangu zote. Nawashukuru sana Mheshimiwa Spika, na kushukuru na wewe kwa kunilea, kwa kunifundisha mpaka nimefikia hapa. Mheshimiwa, nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa hotuba yako hiyo fupi ya shukrani. Waheshimiwa wajumbe, naomba sasa nimuite Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu ili tutengue hoja. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba baraza lako tukufu liridhie kuweka kando kanuni ya 23 inayohusiana na nyakati za vikao ili kuweza kuruhusu kikao cha baraza cha kesho tarehe 11 mwezi wa 11 2020 kuanza saa 8 mchana badala ya muda ulioelezwa katika kanuni hiyo. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba kuwekwa kando kwa kanuni ya 132 inayohusiana na ukaaji wa wajumbe ndani ya baraza ili kuruhusu kuingia ukumbini Mheshimiwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na walinzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na naomba sasa niwahoji wale wote wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, baada ya kuweka kando kanuni na tangazo moja kabla hatujaakhirisha hizi shughuli zetu. Tangazo linatoka Chama cha Mapinduzi ambalo linawataka waheshimiwa wajumbe, kwanza mnaarifiwa kwamba fomu za kugombea nafasi ya ubunge na uneki zipo tayari, zinapatikana afisi kuu ya CCM katika ofisi ya Baraza la Wawakilishi, ofisi ya wawakilishi. Fomu zinaanza kutolewa leo tarehe 10 mwezi wa 11 2020 hadi tarehe 12 mwezi wa 11 2020. Kwa hiyo wale wote ambao wangependa kugombea nafasi hizo wataelekea huko kwenye afisi kuu ya CCM na maelezo ya ziada yanayohusiana na jambo hilo watayapata huko kwa ukamilifu. Baada ya hapo sasa naomba nimuite katibu kwa shughuli inayofuata.
Mheshimiwa, naomba kutoa taarifa kwako na baraza lako tukufu kwamba shughuli zote tulizozipanga leo zimekamilika.
Asante mheshimiwa. Naomba sasa, kwa vile shughuli zote zilizopo kwenye order paper zimekamilika, naomba kuliakhirisha Baraza la Wawakilishi mpaka kesho siku ya Jumatano tarehe 11 Novemba saa 8 kamili mchana kama ambavyo hoja ilikuwa imetolewa. Asanteni mheshimiwa.
Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Spika amekwisha kuakhirisha kikao hichi hadi kesho siku ya Jumatano wakati wa saa 8 kamili za mchana. Mtazamaji, kumbuka kwamba shughuli ya leo iliyofanyika katika ukumbi huu ndani ya baraza hili la wawakilishi katika mkutano huu wa kwanza wa baraza la kumi la wawakilishi, ikiwa leo ni kikao cha pili, ni uchaguzi wa naibu spika ambapo ulitanguliwa kabla ya uchaguzi kufanyika, tanguliwa na taarifa ya rais kuhusiana na ujio wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kulihutubia baraza na kulizindua rasmi, ambapo kesho anakusudia.